Hamkupewa hata mia. Na nyie mridhike, mseme sisi hapa hatuna chetu, msianze nongwa. Sababu ni tatu. Mbili ziko hai, moja imeshatoweka kidogo. Sababu ya tatu. Tatu. Ya kwanza inaitwa nikahu, ya pili inaitwa karaba, na ya tatu inaitwa wilau. Waislamu tunaelewana ninavyosema haya maneno? Sababu ya kwanza ni ndoa. Anayekuja kwenye mirathi awe ni mmoja kati ya wanandoa, ama mke au mume. Sababu ya pili karaba, awe ana mahusiano ya damu na huyu aliyekufa. Kwenye karaba hapo ndio imeingia baba, babu, ndugu wa baba mmoja mama mmoja, ndugu wa baba mmoja mama mbalimbali, ameingia bibi, hawa karaba wataingia kwa mlango wa karaba, sababu yao hiyo. Sababu ya tatu inaitwa wilau. Wilau ni mambo ya utumwa. Duniani hapa zamani kulikuwa na watumwa, watu wanaishi utumwani. Na mimi sikumbuki aya wala sikumbuki hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hata moja iliyokataza utumwa. Yaani mahala Mungu asema sasa watumwa basi, la, Mungu alitumia sayansi ya hali ya juu sana kuondoa watumwa mpaka watumwa wakaisha. Alitangaza Mwenyezi Mungu miongoni mwa alama za uchamungu ni kumwacha huru mtumwa. Watu wakaanza kuacha huru watumwa.
Naam. Mashaallah, mashaallah.
Akatangaza Mungu miongoni mwa kafaratul uzma, hata hii Ramadhani akitokea mtu amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, Mungu atulinde tafadhalini. Tuko darasani tu, msichukue.
Amin. Mbona muitikie amin?
Unaweza ukajikuta ushaharibu mipango yote ya mbinguni saizi, itakuwa tatizo. Ikitokea umemuendea mkeo mchana wa Ramadhani kama hivi, unahusika wewe. Umeingia kwenye jambo linaitwa kafaratul uzma. Ni kafara kubwa. Ili usamehewe na Mungu imekubidi uache huru mtumwa, sio? Utafute mtumwa umkomboe awe huru. Huna, inabidi ufunge siku 60. Huna, inabidi utoe baba. Sasa kuna kuacha huru mtumwa. Ziko sheria mbalimbali Allah kaleta, zikitekelezwa ndio maana watumwa wamekwisha. Kawakomboa Mungu watumwa bila kuamrisha wache, na nielewa? Sasa sababu nyingine ya kurithi ni mambo ya wilau. Iko hivi, mtu alimiliki watumwa wake, kisha wale watumwa akawaacha huru, akaacha huru watumwa wake. Baada ya kuacha huru wale watumwa wakaingia kwenye familia zao. Baadaye huyu mtumwa ambaye sasa yuko huru akaja akafa. Akifa si yuko mikononi mwa familia yake, ana mke, ana ndugu zake, watoto, au sivyo? Wale ndo watakao mrithi huyo bwana. Wakikosekana hao warithi wa kumrithi, na kurithi nitasema sura zake ni nne. Kuna ashabul furudh, kuna taasibu, kuna kitu kinaitwa raddi, na kuna jambo inaitwa dhawul arhami. Tutaeleza sura nne hapa. Wakikosekana wote hao, yule bwana yule aliyemwacha huru mtumwa wake yule, yule kapewa zawadi na Mungu, ndo atakuja kurithi hapa.
No.
Atakuja kurithi, ni zawadi yake, kwa sababu kama mnavyojua mtumwa hamiliki mali. Mtumwa hamiliki mali. Mali ya mtumwa na yeye mwenyewe ni mali ya bwana wake. Madhali huyu ndo alomwacha huru, maana yake ndiyo alompa fursa ya kwenda kumiliki mali. Sasa wale warithi kwa kuwa hawapo, huyu aliyesababisha huyu akaweza kumiliki atakuja kurithi yeye hapa.
Ndio sheria hiyo.
Ndo sheria. Ndo sheria bila shaka. Shabe, wewe andika tu, usiwe na wasiwasi. Andika hivi ninavyosema.
Tasijui kama wanafuata watu.
Sababu ni tatu. Nikahu ni ndoa, karaba ni undugu, na kitu kingine ni wila. Hadhihi hiya asbabul irthi. Zikishapatikana sababu, sio tu kwenda mezani, ziko sharti. Yako masharti ya kurithi, nayo ni matatu. Shurutul irthi thalatha, na masharti nayo ni matatu ya kurithi. Baada ya sharti mama la Uislamu, lazima wanaorithiana wawe Waislamu. La yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru muslima. Watu wa dini tofauti hawarithiani, sote ni Waislamu. Ziko sharti hizi tatu. Alhamdulillah, tushakuwa na sababu, lakini sasa na masharti yawepo haya matatu. La kwanza, sharti la kwanza la kurithi, tahakkuku mauti almuwarithi hakikatan au hukma, ni kuthibitika kifo cha anayerithiwa. Lazima anayerithiwa awe kafa, awe kafa kwa uhakika au kafa kwa hukumu. Jamani, ni kufa kuko aina mbili, kuna kufa kwa uhakika na kuna kufa kwa hukumu. Mahma kana al-amru, Iwe kafa kwa hakika au kafa kwa hukumu, itarithiwa mali yake. Ni sharti namba moja hilo, ni kuthibitika anayerithiwa awe kashakufa. Nani kafa kwa hakika? Alokufa kwa hakika ni mtu tumepata taarifa ya kifo chake, wengine tumehudhuria mazishi yake, wengine tumeshuhudia kapata ajali kafa. Ni mtu kafa, tumejiridhisha kafa. Hadhihi alwafatu hakika, hiki ni kifo cha hakika. Kufa kwa hukumu, insanun ghaba anna wa lam yu'rafu khabaruhu ala mada azmani, ni binadamu ameondoka tukawa hatumjui alipo, ametoweka na wala hatuna taarifa naye. Katoweka mtu, kwa mfano siku alipoondoka, ni mfano aliondoka akiwa na miaka 68 au 70. Haya, akasafiri, amesafiri yule bwana, pengine tumepata habari chombo alichosafiria kimezama baharini, au ndege aliyopanda imeanguka na watu walikufa na yeye hajarudi huyo, au hatuna habari yoyote. Mtu huyu ikifika muda mwingi umepita, atahukumiwa kifo chake. Hii ni wafatu hukma. Sasa atahukumu nani kifo hicho? Watakwenda watu kwa hakim, watakwenda watu kwa kadhi. Hawaamui familia. Kuna uroho wa mirathi unaweza ukapita. Jamani, miaka mitatu leo mpaka hajarudi, na tulisikia ndege imeanguka kule. Jamani, tutakaa mpaka lini sasa? Twendeni mezani bwana. Wako watu wa roho namna kama hiyo. La, uroho uachwe, kwa sababu hili jambo lipo karibu sana na dhulma. Jambo lenu mtapeleka kwa kadhi. Kadhi atapima sharia. Kadhi anajua sheria, atapima sharia. Sheria akiipima atajiridhisha kwamba hadhihi almuddatu hiya almuddatu allati la yaishu fiha insanun ghaliba, muda huu ni kipindi ambacho kwa kawaida mwanadamu hawezi kuwa hai. Kwa hiyo na hukumu kuwa kafa. Hiyo hukumu atoe kadhi. Mabwana, mnanielewa? Hukumu hiyo ikitoka, mali itagawiwa, yule mke atakaeda na mali itarithiwa. Najua kuna swali limefika. Unaona kazi? Leti. Swali limefika.
Kuna swali limekuja lakini lina huzuni ndani yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huzuni yenyewe ni kwamba ikiwa mtu amehukumiwa kifo,
Ndio.
ina hukumu ishapita kwamba anyongwe. Ndio maana nikwambia lina swali lakini lina huzuni ndani yake.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hii dunia ya Rabbi.
Amin. Amin.
Mtu huyu anarithiwa vipi? Hukumu ishapita kwamba sasa anyongwe kwa mambo aliyoyafanya. Sheria sasa jamhuri imeshachukua mkondo wake, akanyongwe. Na hukumu ishapita, sasa anarithiwa vipi?
Sheria tukufu ya Kiislamu, hatutokwenda kwenye meza ya mirathi mpaka tujiridhishe kuwa tayari kashanyongwa.
Basi jawabu hilo limetoka YouTube insha Allah.
Kwa sababu tukihukumu sisi kwa kuwa kaandikiwa kunyongwa, aweza akaachiwa baadaye. Na kuwa kuna misamaha ya marais wasema nimesamia watu kunyongwa. Nyie mmegawana huku na mtu kasamehewa na rais. Sasa itakuwa mmefanya fujo. Itakuwa tayari fujo ile na haitakiwi.
Kwa hiyo anatoka pale anasema mshagawana mirathi zangu
Atakupelekeni mahakamani na nyie.
Ndio, hata kupelekeni.
Sasa masharti ni matatu. Ya kwanza ni kuthibitisha kifo cha anayerithiwa, hakika au hukma. Sharti namba 2, tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarithi, ni kuthibitika uhai wa anayerithi wakati anafariki mrithiwa. Ithibitike hivi, hawa wanaorithi hawa walikuwepo hai wakati anakufa huyo anayerithiwa. Tunaelewana hivyo? Sasa matatizo yapo. Anafariki mtu, anaacha watoto, na wale watoto wale na wenyewe wanakufa, wanakuja wajukuu, baadhi yao wanakufa, wanakuja vitukuu. Vile vitukuu vinakuja dai urithi wa yule mwenye asili ya mali, yule babu mkuu yule, vimekuja vitukuu. Hivi havipewi mali ya yule babu mkuu yule, kwa sababu havikuwepo hai wakati huyu mwenye mali anakufa.
Parudie hapo pazito.
Nabarudia, tahakuku hayati alwarith, tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarithi, lazima ithibitike uhai wa huyu mrithi Wakati anafariki mrithiwa, awe yuko duniani yuko hai.
Parudie. Vurugu iko mitaani, vurugu iko.
Tuna kauli za ulama kwenye jambo la faraidh. Wako ulama wamesema mpaka mtoto aliye tumboni ana mirathi yake atarithi, ithibitike tu kama alikuwa hai. Tutaeleza vizuri tu huyu mtoto naye anarithi vipi na uwe muda gani, tutaeleza hapa
Leo leo
siku yoyote. Tuko hai, Mungu akipenda tuko hai, tutaeleza. Kwa nini una wasiwasi Sheikh? Basi sasa utalipunguza kidogo, mbona kapu zima imekwaje?
na kapo la maswali. Haya, twende
Haya, sharti ya tatu, maarifatul ansabi. Maarifatul ansabi ma yastahiquhu kullu warith, ni ujuzi. Sharti hili linamhusu yule anayegawa mirathi, yule awe anajua kiwango, fungu la kila mrithi analostahiki. Ikiwa hapajafahamika mafungu ya warithini wanaorithi, haijajulikana wanagawiwaje, sharti limekosekana, haifai kupitisha mirathi kwa sababu itapita dhulma. Waislamu, mnanielewa hivyo? Yule anayepewa shughuli ya ugawaji wa mirathi sharti awe ni mtaalamu, mtaalamu wa mafungu, mtaalamu wa haki inayomhusu kila mrithi. Hili ni sharti. Kama sharti hili bado, hatuendi kwenye mirathi, kuna dhulma itapita kule. Jamani, mnanielewa hivyo? Idha ntafa wahidun min hadhihi shurut intafa al-irthu, ikikosekana sharti moja kati ya haya na mirathi imekosekana. Tuko pamoja hadi hapa? Hadhihi ya shurutu, tunakwenda kwenye nguzo. Nguzo za kurithi. Kurithi kuna sababu tatu nimezitaja. Kurithi kuna masharti matatu nimeyataja. Sasa kuna nguzo za kurithi. Sababu tumepata, masharti yamekamilika, haturithi mpaka nguzo zitimie, nazo ni tatu. Arkanul irthi thalatha. Na nguzo za kurithi nazo ni ngapi? Nyie twendeni na tatu tatu tu, sisi tutakwenda na hizi tatu tatu. Nguzo za kurithi nazo ni tatu. Ya kwanza inaitwa muwarithu, ya pili inaitwa warithu, namba tatu wujudu tarika.
hapo, tatu rudia.
Narudia kwenye tatu.
Sawa.
Arkanul irthi thalatha, nguzo za kurithi ni tatu. Na kama mnavyojua nguzo inakuwa kwenye jambo lenyewe ndani. Ikikosekana nguzo jambo haliwi. Na kama hamuamini huu msikiti, hizi nguzo zitolewe, tutaangukiwa na ili paa. Nguzo ni jambo la kitu chenyewe. Sasa nguzo za kurithi ni tatu. Ya kwanza ni mtu anaitwa muwarithu, yule anayerithiwa. Yule anayerithiwa mali yake ni nguzo, kwa sababu kama hakuna anorithiwa kuna mirathi gani sasa? Si lazima awepo anorithiwa, yeye ni nguzo. Nguzo ya pili warithu, aweko mtu anaitwa warithu, yule mrithi. Maana kuna anayerithiwa lakini awepo na nani? Hakuna kabisa atakayerithi, hakuna. Yakulu ulamau sharia hadhihi tarika satufawwadhu ila mahkamati alqadhi wa hiya tusrafu fi masalihi almuslimin. Ikiwa warithi wote duniani wa huyu mtu hamna anayemrithi, sio? Hakuna anorithi.
Swali nilikuwa nalitaka
Sasa itakuwaje? Mali hii itapelekwa kwenye mambo ya maslahi ya umma, warithi wake ni Waislamu wote. Itakwenda kujenga vitu vya Kiislamu vya maslahi yetu sisi. Itajengwa misikiti, madaris, zawaya, ribati, maahid, zitajengwa hizo. Kwa hivyo lazima nguzo muwarithu, warithu na ujudu tarika, kuwepo ile mali yenyewe. Sawa. Nataka nimalizie mambo mawili ya mwisho kwa sababu ya maslahi ya muda. Ili jambo nimelitayarisha huku nikijua, simlisikia tumeambiwa na Mtume ni nusu ya ilmu. Ni nusu ya ilmu. Haiwezekani hata kwa muujiza kueleza mirathi muda huu tukafika mwisho, hata muujiza.
kabisa.
Walasna min ashabi almuujizati, sisi sio watu wa miujiza, sisi tunataka hakika. Miujiza ni mitume, lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku qalluhu, ambacho hakipatikani chote hakiachwi chote. Tutaelezana japo haya mabadi. Baada ya nguzo liko jambo linaitwa mawani'ul irthi. Mawani'u al-irthi, ukitaka sema awaikul irthi, viziwizi vya kurithi vinamzuia mtu. Sababu anayo, sharti ipo, nguzo zipo, na yeye ni katika hizo nguzo. Sasa viko vitu vinamziwia asende kurithi. Mawani'ul irthi, viziwizi vya kurithi navyo vitatu. Viziwizi vya kurithi navyo vingapi? Vitatu. Cha kwanza, azina. Azina.
Allahu akbar.
Uzinifu unamzuia mtu kwenda kurithi.
Allahu akbar.
Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajulin ahala mraa la tahillu lahu fawaladat min waladan falwaladu waladu zina la yarithu wala yurath. Bwana Mtume anasema mwanamme yoyote atakayekwenda kutana na mwanamke si halali yake, huyu mwanamke akazaa mtoto kumzalia huyo bwana. Ndugu zangu, Kiswahili ni Kiswahili na ni muhimu kujua Kiswahili. Anayezaliwa huwa sio mtoto, hajawahi kuzaliwa mtoto hata siku moja. Hata wewe ulioko hapa hujazaliwa. Anayezaliwa huwa ni baba. Kiswahili, baba ndo anazaliwa, mama anazaa, mtoto anazawa, baba anazaliwa.
Nimeelewa.
Yaani baba kazaliwa, kazaliwa mtoto, kuzaliwa huyu baba, mtoto katoka kwa ajili ya baba. Tunaelewana hapa eh? Aliyezaliwa ni baba, amezaliwa mtoto, kuzaliwa baba. Nimeeleweka sijui?
Naam.
Anayezaa ni mama. Mwanamume hazai, na akizaa mwanamume tutakimbia wote hapa siku hiyo. Kama mwanamume amezaa imekuwaje sasa? Mwanamume hazai na yule mtoto hazaliwi. Mwana mtoto anazawa. Kiswahili safi, ulizeni Waswahili wanajua, kina Sheikh Mnyasi wako hapa. Mtoto anazawa, mama anazaa, baba anazaliwa. Mtume kasema mwanamume yoyote, na Mungu atulinde tusiwe katika wanaume hao, unakwenda tunazazaa kama mbuzi. Mwanadamu amekirimiwa. Na ndugu zangu, sasa hivi nitaacha hichi kiti kwa sababu ya muda. Nataka mjue miongoni mwa sababu ambazo Allah ameweka ndoa, ndoa imewekwa na Mungu, sababu ziko tele. Moja, hifdhu nasli. Hifdhu an-nasli ni kulinda kizazi. Kizazi cha mwanadamu kilindwe ili kijulikane hawa ndio bani fulani, hawa ndio ukoo wa fulani, hawa watoto wa fulani. Kizazi kinalindwa na ndoa. Ikikosekana ndoa, kizazi hakukulindwa, itakuwa kama kizazi cha wanyama. Wa ha ana asalukum sualan, hebu saizi nikuagize mimi, ingia kwenye zizi la mbuzi au zizi la ng'ombe. Ukifika zizini uniambie mule zizini baba mkwe ni nani? Mule zizini. Na shemeji je, unamjua? Mule zizini kuna mbuzi mmoja ni shemeji, unamjua? Ami ndo kizazi cha wanyama kina sura hiyo, cha wanadamu lazima kilindwe, na hakuna namna ya kukilinda ila ndoa. Sasa mwanamume yoyote atakayemwingilia mwanamke si halali yake, yule mwanamke akazaa mtoto kumzalia huyu bwana huyu, falwaladu waladu zina, huyu mtoto ni mtoto wa zina, harithi huyu mtoto wala harithiwi. Hapa nina jambo la msingi, huyu mtoto wa zina harithi, hamrithi nani? Kwani mtoto wa zina ndo harithi kabisa kabisa? La, mtoto wa zina anarithi. Asiyemrithi ni huyu baba yake wa zina huyu, lakini mama yake atamrithi.
Tulia kidogo Sheikh.
Ndiyo, natulia.
Ni hikma gani Mwenyezi Mungu aliyoileta? Kwa sababu tendo hili limefanywa na watu wawili.
Sawa.
Kwa nini iwe kwa mama ruhusa, kwa baba si ruhusa? Tupe hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini kuwa kwa mwanamme asirithi
Hikma
kwa sababu tendo hili si limefanywa na watu wawili, huyu asingekuja bila watu wawili hawa.
nimetayarisha hikma 9, ziko si hikma 9.
Na muda tasina, taja moja tu Sheikh, muda ushaniishia.
Nataja moja.
La, tisa.
Kwenye tendo la kukutana mwanamke na mwanamke,
Sheikh, kabla nataka kuwaomba ndugu zetu waandaaji wa hivi vipindi, labda inshallah mbele kisha Ramadhani pafanyike kongamano la muda siku 2 au 3 kueleza ilmu hizi ambazo zinasumbua jamii na ni ndefu mno.
inshallah inshallah.
Hilo nitaliomba ombi na wananisikia hapa kupitia ZBC2 inshallah huko siku za usoni.
Na alhamdulillah ZBC2 ni watu wazuri, watu wema.
Endelea.
Mzee Bakhresa anatusikia na ni mtu wa kheri, basi ni kama alishapita tu tena.
Naam.
Mimi namjua Mzee Bakhresa alishapita tu ile. Hata wakienda watakuta kashapitisha.
Takbir.
Hamna neno. Mimi nafahamu hivyo. Mungu ampe maisha mazuri yule mzee.
Amin.
Tendo la kukutana mtu na mwanamke, itoshe lugha hiyo, na mimi naamini naeleweka. Lina majina mengi, alwatu, almubashara, aljima, majina mengi sana, lakini muhimu ni mwanamke na mwanamume wanakutana. Tendo hili, mshawishi ni mwanamke, mtendaji mwanamume. Hili tendo anayelishawishi ni mwanamke, Lakini mtimizaji ni mwanamme. Mwanamke hata akashawishi mpaka kiyama, kama yule mtendaji hajaja, mwanamke kaangukia patupu.
Hiyo kweli.
Unanifahamu? Sasa huyu mfanyaji akishawishiwa, akamuogopa Mola wake, akakumbuka kuna kauli inasema wala takrabu azina, akaacha ule ushawishi ule mwanamke umefanya nini? Si amefeli yule
Umekwisha. Na akiacha anapata thawabu.
kubwa, ila sio akiacha atapata thawabu mutlaka, maneno mukayad. Aliyeacha zinaa atapata thawabu ikiwa kaacha zinaa kwa kumuogopa Mungu.
Ah, sawa.
Ikiwa kaacha zinaa kuogopa ukimwi hapati thawabu, kwa sababu ule ukimwi hautoi thawabu.
Ah.
Lazima uache machafu
Au anaogopa kufumaniwa.
hupati thawabu.
Ah, sawa.
Uache uzinifu ibtighaa mardhatillah wajnabi sakhtillahi ta'ala, uache machafu kwa kumwogopa Allah, kukimbia hasira za Mungu, sio kwa kuogopa chochote kingine. Hapa utapata thawabu. Sawa, Sheikh anaambia tayari time. Sasa zina ndiyo kitu cha kwanza kinazuia mirathi. Yule mtoto hawezi kumrithi baba yake. Kiziwizi cha pili, alqatlu. Alqatlu, kifo. Muuaji atakayemuua mtu atakosa mirathi yake. Na kuua kuko namna tatu: kuna katlu amdi, kuna katlu khata'a, na kuna shibuhu amdi, kuna shibuhu khata'a. Haya maneno marefu kidogo. Ikithibitika kaua, kamuua yule anotaka kumrithi, ikiwa imethibitika ni kwa bahati mbaya, hakukusudia. Kana yasidu hayawanan mathalan, alikuwa anamlenga paa, yule bwana ni mwindaji, anapiga paa, halafu upande wa kule kwenye paa akawa amepita yule anayemrithi yule, ule mshale ukamkosa paa ukampiga mtu, bila shaka kaua kwa bahati mbaya huyu. Huyu tuna madhhabi anasema atarithi, na madhhabi mengine anasema harithi, kwa sababu atakayekuja kuijua nia yake alikusudia paa au mtu hayupo. Ihtiyatan ni kumnyima mirathi kabisa. Sababu nini? Kukosa kurithi ni zina. Ya pili ni kuua, na kuua tukifafanua tutabidi tukae mpaka saa 2 usiku na haiwezekani. Sababu ya tatu ariku. Ariku, sababu ya tatu ni utumwa. Arraqiqu la yarithu, mtumwa harithi kwa sababu mtumwa hamiliki. Akipewa mali mtumwa hiyo ya mirathi hapo hapo inageuka sio yake, ya huyo bwana wake. Kwa hiyo ikipatikana utumwa, ukapatikana na uuaji kwa sharti zake, ikapatikana na uzinifu, hivi ni viziwizi vinamzuia mtu kwenda kurithi.
Oh. Hapa pane kuua hapa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amin ya Rabb.
Yaani hata kwa bahati mbaya kwamba imekubalikana jamhuri kwamba asirithi. Jamhuri ulama kwamba harithi.
Huyu mwenye kuua harithi.
Na hata ikifanywa investigation ikaonekana kabisa kwamba hapana ilikuwa bahati mbaya.
Al-amru biyadi al-qadhi wa man ma'ahu min al-ulama, jambo litaachwa mikononi kwa kadhi kuchekecha hii habari ya uuaji hii, bi iqamati al-bayina, zithibitishe dalili kwamba hili kweli ni bahati mbaya, ithibitike hivyo kweli bahati mbaya.
Investigation.
Baadhi ya ulama wanasema atarithi, baadhuhum yakuluna la yarithu albatata, wengine wanasema harithi kabisa, kwa sababu hakika ya kuwa hakukusudia, alikusudia, anaijua mwenyewe na Mola wake.
Hatari.
Na haya ni mambo ya haki za wanadamu.
Sheikh, kuna swali na si swali lakini ni jambo ambalo lishafanyika na watu wengi. Hebu tuisaidie jamii. Ndugu mtazamaji, maswali haya ya kisheria yanaulizwa taratibu. Watu wameamua wenyewe kwa khiari yao, wenyewe tu kwa khiari yao kurithishana kwamba dada wagawane naye, lakini wameridhia, yani kwamba wagawane sawa na dada zao na kila kitu. Je, usawa huu, utaratibu huu, watakuwa wamekiuka sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini wameridhia wenyewe kwa kuonea huruma dada zao, fungu lao ni kubwa. Wamesema basi jamani, sikilizeni, tuwe chukua hiki, chukua zote, tugawane sawa, lakini sote tumeridhia kwa moyo mmoja. Mirathi ya namna hii ishafanyika na watu wanafanya, sheria inasemaje?
Sheria inasema hawa wameridhiana kufanya maasi,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
hili maridhiano yao haya ni maasi.
Ni maasi.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Ni
Sasa Sheikh, ngoja kidogo tena hapo hapo kabla hujachomoka, mimi leo sikuachi.
asante, asante.
Nasema hivi Sheikh, ndio ambao washafanya jambo hili,
Naam. Wamefanya maasi, simesema maasi.
ndio sasa wafanyaji warudie mirathi au waendelee kutafuna haram?
Warudie mirathi kama ipo, iko mirathi yao, wanaweza kukusanya wakagawa tena anavyotaka Mungu, warudie. Washaigawana hivyo walivyoridhiana, maasi ishapotea, washadhulumiana hawa, washavunja sheria, maana wameridhiana kumwasi Mungu.
Allahu akbar.
Mungu alishapanga yeye, alishapanga yeye mpango, apate mtoto wa kike hiki, wa kiume apate hiki, au sivyo?
Ndio.
Wao wameridhiana kuona ule mpango wa Mungu hauna maana ule, wameweka mpango wao. Na Mungu anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasikuna, watakao hukumiana kwa sharia ambayo hajaiweka Mungu hao ni mafasiki.
Aya kidogo Sheikh, upo na mimi?
Tuko pamoja? Maana kabla hujasema la pili, huyu dada wanayemhurumia sana watugawane naye sawa. Hivi hawa wamempita huruma Mungu hawa?
Hawajampita.
Mungu si anamhurumia kuliko wao? Sasa huruma za Mungu wameziweka pembeni, wakaweka zao. Wamekubaliana maasi na hayakubaliki.
Haya. Kwa hiyo kinachotakiwa sheria leo mimi sikuachi.
Na Sheikh, kuna taliki. Ana taliki Sheikh Abdallah.
Haya, bismillah. Tia Sheikh Abdullah.
Hili swala ni very common katika familia, watu wengi wanafanya hivi, lakini chukua, wanasema wazungu ni common sense. Wakikubaliana mwanamke na mwanamme waishi pamoja, walale pamoja, wafanye jimaa na kila kitu, hawakuona, lakini wamekubaliana.
Wamehurumiana.
Wamekubaliana. Sasa swala hili tunarudisha kwenu nyie.
Wamehurumiana.
Wamekubaliana mwanamke na mwanamme, mwanao kakubaliana na mwanamme mwingine, wakae pamoja tu.
Sheikh Abdallah, ngoja kidogo, taliki yako naipenda sana.
Ngoja.
Usiseme wamekubaliana, sema wamehurumiana. Tumeambiwa wamehurumiana.
Wamehurumiana. Chukulia hivi, wewe una mtoto wa kike kahurumiana na mwanamme huko, wakae pamoja. Kwa ile, je, swala kwenu tunarudisha, utaona sawa?
Ni huruma tu.
Mbona mjibu utaona sawa?
Si sawa.
Basi swala mengine yako mepesi tu. Mungu kashaamua. Wewe unataka huruma, huna huruma wewe zaidi ya Mungu. Allahu a'lam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, barakallahu fik. Naam.
Sasa tuisaidie jamii kwa maana kwamba kwanza kinachotakiwa waende kwa shekhe au kadhi anaojua kugawa mirathi au wagaie. Ikisha hiyo huruma yao itoke kama sadaka kwa hapa, sio? Kwanza wagawane kisheria.
Sawa.
Kama je, wanaruhusiwa tu kufanya kwa huruma tu baada ya kuwashagawana, kutoa tu kumpa tu dada yao. Hiyo je?
Haya, sasa ndio najibu sasa.
Sasa jibu.
Wameshagawana mirathi yao na amekwishapewa kila mwenye haki haki yake. Baada ya kila mmoja kupewa haki yake, yanayoendelea huko wanaotaka kufanya wafanye, wala hawaingiliwi.
Na basi.
Hilo ndio jibu la ujumla. Waseme tunagawana, tunahurumiana, lakini Allah kashagawa. Falahumul khair.
Sawa. Kuna jambo lipo tuisaidie jamii. Swali jitayarishi. Kuna swali, kuna maswali hapa. Lakini nitakatakata kina mengine sababu ya muda. Watatusaidia, Chief Director yuko hapa kutupa kongamano rasmi na kuandaa muhadhara mkubwa siku zijazo inshallah. Shekhe, hii wasimamizi wa mirathi kisheria wanatakiwa kuwa nani? Kuna tunasema wasimamizi wenu wa mirathi, nani msimamizi wa mirathi yenu? Kweli si kweli? Sasa anatakiwa awe ndugu, jirani, na je ni mtu wa namna gani awe ndio msimamizi wa mirathi?
Ahsante. Msimamizi wa mirathi anatakiwa kuwa kadhi. Kadhi apelekewe jambo la mirathi ya watu, kwa sababu kadhi amewekwa pale, alqadhi yanubu manaba alhakim, yeye ndiyo mtu wa hakim. Kwa hiyo kadhi ndo ataonelea, atagawa, atatizama warithi, wala ataweka jambo sawa. Ikiwa watu wapo kwenye eneo ambalo kadhi hayupo au kufika kwa kadhi talhaquhum mashaqqatun shadida, watapata dhiki kufika kwa kadhi.
Hatari
Ikiwa ni hivyo, wana wachuoni, Mtume kasema alulamau warathatul anbiya, wamtafute mwana wa chuoni aliyesoma, sio mbabaishaji, kwa sababu kuna wababaishaji mtaani wamejaa. Yeye hajui chochote, amevaa kanzu tu nzuri basi, wasimfate huyo, maana huyo mtu akimfata atakuwa sawa sawa na yule mati. Sheikh Abbas, kuna mtu akiitwa Mati, wamefiwa watu jamanini, kama kuna mtu aitwa Mati mtasame, wamefiwa. Walipofiwa wakamtafuta mtu augawa mirathi yao, halafu wakampata kuna bwana mmoja mtu mzima anaitwa Mati.
Wakamwambia bwana, wewe ni mtu mzima, tugawie mirathi yetu hapa. Akaambia naam, mmekuja kwa mgawaji mzuri sana. Faha huna tujadu alqismatu aladila, hapa kuna ugawaji wa uadilifu kabisa, msiwe na wasiwasi. Mali yote mlionayo kule yote kaleteni hapa kwanza, mali ije hapa. Kwa nini? Anayestahiki hiyo mali yote mlionayo kule ni mimi, sio nyie. Ugawaji unaanza hivyo. Mati amesema mali yote yeye ndo anostahiki kupewa. Akaulizwa falima wa kaifa, akawaambia mustahzi'an bi kitabillah, alam takra'u qawla Allahi ta'ala wama adraka mali hutwa mati. Mali ye kasema mali hutwa, Qur'an sema mal hutama, sio? Qur'an sema vipi? Wama adraka mal hutama, ye anaitwa mati. Akasema Mungu kasema wama adraka mali hutwa mati, na mati ndo mimi tu, hakuna mati mwingine hapa. Na mali hapa anapewa mati. Yastahziuna bil Qur'an al-Karim.
Naam, naam.
Aendewe mjuzi bwana wa sharia, alafu atawasimamia. Msimamizi wa mirathi wakimchukua akapanga mwenyewe. Na usisahau Sheikh Abasi, msimamizi wa mirathi wanaomchagua watu, unajua nia yao? Nia yao ni kusafiri kwenda mahakamani. Kila ukisikia msimamizi wa mirathi ujue lengo la hiyo msimamizi tayari ni mubtada wa kuelekea wapi? Mahakamani. La msimamizi wa mirathi likae baraza la watu wazima, mtafute msomi aje kusimamia mali yao kisheria. Wallahu a'lam.
Inshallah swali Sheikh, kuna swali kidogo na la saiba wangu mmoja naye, lakini nilishawahi kumtembelea nchi za nje. Sheikh Abdallah, na yule mtu aliuliza swali kwenye nani, tusimpuuze yule mama alolituma swali. Hebu anza lile swali kwa. Au niliulize mimi wakati nalirejea huko. Yule mama mtu mwenye watoto wenye uhitaji maalum, tunaita hivyo lugha ya Kiarabu watoto wenye uhitaji maalum, amezaa watoto wote yuko hivyo, na namjua huyo mtu. Nilipomtembelea nchi za nje, tulikaa sitting room, walipokuja watoto wake akaa anamwaga machozi sana. Nikamwambia kwamba hii ni Mwenyezi Mungu ndio kakupa zawadi hii, zawadi yako ipokee. Mara kwa mara akiona machozi yanamtoka. Watoto wake wanne wote ni mabubu na viziwi. Sasa akifariki, maana hajafariki, anauliza mimi nikiondoka duniani, haki za wanangu, haki za watoto wangu anasimamia nani? Au inakuwaje hawajitambui namna ya mirathi? Inakuwaje? Wanarithi vipi hawa watoto?
Kwanza kuna mambo mawili. Hakuna mtu yoyote aliyembashiria kuwa yeye ataondoka kabla ya wanawe.
Na hiyo kweli.
Kuna hatari wakaondoka watoto wakamwacha yeye duniani hapa yupo. Kwa sababu gani?
Naam kabisa.
Saful wafati la tartiba lahu.
Naam, naam.
Mstari wa kufa hauna utaratibu. Sio unaweza kuwa wa kwanza ukaachwa akafa mtu wa mwisho, sio? Kwa hivyo yeye asishughulike na mambo yajayo. Mambo yajayo yuko Mungu. Unajua akifa yeye yuko Mungu atasimamia jambo la hawa watoto. Tunachokiswa kwenye Qur'ani hasa, tunachokiswa kwenye msahafu. Bwana mmoja alipata huo wasiwasi wa watoto wake, wakija wakafa mali yao itakuwa vipi? Si ndio akajenga ukuta, akachimba shimo, akajenga ukuta, ule ukuta kahifadhi mali ya watoto wao, akamwachia Mungu, akamwachia Mwenyezi Mungu. Ule ukuta kaja kujenga Al-Khidri, na tawili akatoa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Huyu bwana akaweka thika kwa Mungu, amehifadhi mali kwa namna hiyo, Mungu kamwachia. Na huyu asishughulishwe na kuwa akifa itakuwaje, ashughulike kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atende mambo mema sana, atende kheri nyingi sana. Kheri za wazazi wanazozifanya, miongoni mwa malipo watakayopewa na Mungu ni kuja tunziwa watoto wao baada ya kifo chao.
Ngoja kidogo Sheikh.
Karibu
Hii dunia yenyewe sio Sheikh Athmani. Maana sio, ushaelewa Lugha za mjini.
sana. Sawa,
Mambo yamepinda sasa hivi.
ndio,
Wale watoto walemavu wale, je, anaweza?
sawa
Si wasia, wasia haumo kwa warithi, sawa?
sawa
Akaandika walau karatasi tu kama mimi jamani, akiba ya maneno, kwa sababu mwenye kufa haijulikani kama wataanza watoto au yeye.
sawa.
Aandike tu, jamani, nimeacha watoto kadha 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 kadha, wanastahiki kwa sheria warithi mali yangu. Waraka wa namna hiyo kama akiba, Ina
Waraka huu una makosa. Kwa nini anasema wanastahiki? Wanaostahiki mirathi watajulikana baada ya kifo chake. Baada ya yeye kufa, unajua unaweza kuwa na wanao Sheikh Abbas, ukishakufa wakawa hastahiki kukurithi sasa. Wakakosa masharti, wakakosa zile sababu, wakawa hawezi kurithi tena. Anayestahiki kurithi atachunguzwa baada wafati sahibi tarika. Baada ya yule mwenye kufa ndio atachunguzwa, huyu kafa, wanamrithi kina nani baada wafati. Lakini sasa nataka nichukue hayo maneno unayosema. Si anawaogopea wanawe huyu, au sio? Haya, atizame katika mujtama mtu anayemwamini katika ndugu, katika jamaa wa karibu. Kuna watu huwa wana jamaa zao, si ndugu wa damu, lakini ni watu baki, ila wameshibana kweli. Kuna jamii inatokea hivyo, sio? Unaye mtu mmeshibana mpaka imefika mahala lako lake lake lako. Kuna watu hufika hivyo. Ukiwa na huyo mtu unaye, andika, halafu mute yule bwana kama shahidi.
Hapo ndo nilipotaka mimi hapo.
Na ndio maana nimekuja hapo sasa, ndio unapopataka.
Sawa. Aha.
Andika, andika useme mie Abbas Ramadhan bin Sheikh, mimi Sheikh Abbas, lakini usiandike hivyo, andika tu mimi Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, au nimekosea?
Ndio sawa, mtu usijitukuze tukuze.
Sawa. Haya, ukishaandika mie na akili timamu nawapa. Ule mlango ni ule mlango wa hiba, sio?
Mimi nataka useme iandikwaje.
Sawa. Mimi Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, kwa hiari yangu mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, nimeamua gari yangu na nyumba yangu na shamba langu nampa mwanangu fulani, na pia nyumba yangu ya huku na gari lile na hii nampa mwanangu fulani, nawapa. Ukiandika nawapa, umeishi kwenye mlango unaitwa hiba. Ni mlango wa hiba, unaruhusiwa kumpa mali yako unaomtaka. Hii haitoitwa mirathi wala hautoitwa wasia, hii ni hiba.
Wasia, mashaallah.
Ni sawa na wewe kutoa pesa zako huko hai ukampa mwanao kanunue mandazi, kwani umemrithisha? Si ni hiba?
Iki inshallah hiyo darasa riba inshallah Mwenyezi Mungu atakuja kutujalia leta taaliq.
Iko taaliki kidogo. Naam.
Lazima kama Sheikh alivyosema, huyo mtu akipewa ile mali apewe na athirike na manufaa yake wakati ule mtu yuko hai. Isiwe yule mtu kaja kufa ndio mtu anachukua, hiyo utakuwa wasia. Sasa hiba anapewa mtu na anatumia kile alichopewa wakati yupo hai. Kama Sheikh mfano ulivyotoa, pesa nimekupa hizi, kanunue maandazi ule, anakwenda kununua pale pale, lakini pesa hizi utachukua nikifa, huo ni wasia.
Sahihi. Sahihi.
Huo ni wasia. Tahadhari sana, kuna mstari mdogo sana kati ya hiba na wasia.
Sahihi.
Hiba mnufaika na nufaika wakati mtu hai, ndugu zake wote wanaona kwamba yule kaka yetu kapewa gari anaendesha yule ile pale. Wasia ni kwamba nikifa hii gari yangu apewe, hiyo sasa wasia.
Irudiwe nini?
Sahihi.
Wallahu a'lam.
Barakallahu fikum.
Muda
Taaliki kaweka nzuri. Taaliki hiyo ieleweke vizuri alivyoisema. Wewe ule umiliki wa hicho ulichopewa, ikiwa ni wasia, utakuja kumiliki baada ya kufa aliyekupa ule wasia, ndio utakuwa mmiliki. Tunaelewana hivyo? Ama kutumia, ukipewa hiba unaruhusiwa kutumia. Sasa madhali ni mali yako tena, hata alokupa hiyo hiba awe hai awe kafa, madhali ulishapewa hiba ikawa mali yako mwenyewe, si sharti kuwa usitumie mpaka afe, madhali ni hiba. Ikiwa kuna hiyo kaidi shekhe aloisema safi kabisa ya kwamba bwana, matumizi yanachokupa na umiliki wake utakuwa nao baada ya mie kufa, tushaingia kwenye wasia na hiba imetoka hapo. Wallahu a'lam.
Mambo ya fiqh mazito jamani. Swali kule. Nasisitiza tumsitaje familia wala jina wala chochote. Jitambulishe tu mi fulani basi. Inshallah. Ala. Bismillah, bismillah, muda. Njoo tu kwangu basi. Kama maiki imeleta kwa sababu ya muda.
Naam. Bora akaribie huku kwa hisani yake. Njoo bwana wangu kwa hisani yako.
Sheikh, wakati tunamsubiri kuna swali. Mama huyu kaolewa na bwana, kakaa katika ndoa, katikati hapa akafanya foul. Natumia lugha za adabu.
Akamficha yule bwana. Yule bwana akafariki. Mirathi ikagaiwa. Yule mama akafanya mambo haya. Utu uzima wake sasa anaona anakuelekea kubaya, anajua kabisa mtoto yule si wa yule bwana, na kaingia kwenye mirathi. Na tazama sasa, Sheikh, wote waliozaliwa ni wa kike, yule ambaye wafaulu ndo mwanamume. Mali nyingi kachukua yule. Amekwenda yule mama, kila akiona anasema hapana, mi akhera inanita, akhera inanita, huyu si mtoto wa yule mzee, na mali zote hizi si za kwake huyu mtoto, afanyaje?
Sawa. Huyu mama ana mrorongo mwingi wa makosa. Huyu mama huyu, kosa lake la kwanza ni ule uzinifu, anaitwa zania tu muhsana, sio? Nimemuelewa Sheikh Abasi kwamba huyu mama yuko na mumewe, kisha akatoka kwa mumewe akaenda fanya ulipaji wa kodi huko huko sikokuwa na biashara yake.
Tunatumia lugha za adabu.
Ndiyo yuko ndani ya ndoa. Sasa kimsingi namhurumia bwana akasimama muda mrefu. Sheikh nitalijibu, bwana akasimama sana.
Haya bwana, sawa, endelee. Maki mimi maswali mengi ya kurushwa kwa sababu hapa leo katika darasa hajaulizwa swali hata moja. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Shaweji bin Marim Khalid. Swali langu nilikuwa narejea maongezi yako ya mwanzo, ulisema vipengele vile vya mwanzo ukasema kukataa mirathi ya Kiislamu ni kukataa Uislamu.
Sahihi.
Sasa tulio wengi pamoja na mimi, maana tueleze uwazi, na miaka zaidi ya 64.
Allahu akbar.
Wazee wetu walifariki zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Ndio.
Mpaka leo hatujafanya mirathi.
Vipi?
Mpaka leo mirathi haijafanyika, na ni familia nyingi haijafanyika mirathi, lakini si kwa kudharau kwa sababu mali walizoacha wazee wetu ni duni, hapana. Yaani tunaona tu labda kama kuna mtoto wa dada yetu ambaye kidogo aliki si nzuri aendelee kukaa. Hatujafanya mirathi mpaka leo. Nini hukumu ya jambo hili na unatutilia wito gani? Lakini la ziada jingine nilikuwa nataka kutoa jambo moja Shabasi ambalo mimi nimelishuhudia kwa macho. Kama kulikuwa na watu 10 wameamua kugawana mirathi yao kwa Kiislamu. Wakaenda kwa kiongozi wa dini akawaambia mafungu yao. Watatu wakakataa. Wakaamua kwenda mahakamani. Walioenda mahakamani mmoja wao alikuwa ni mwelewa, ili nimelishuhudia kwa macho yangu, mahakama hapa hapa Dar es Salaam, siwezi kuitaja hiyo mahakama kwa sababu ya kipindi, heshima kipindi.
Yes.
Kwa sababu ya sheria za live.
Walipoulizwa mmoja akasema sisi tumekubaliana tufanye mirathi ya Kiislamu, wenzetu wamekataa. Lakini serikali inatambua, imesajili taasisi ambayo siwezi kuitaja jina, kama serikali inatambua mirathi ya Kiislamu. Sasa hakimu unasemaje kwa hili? Akasema serikali, mimi siitambui mirathi ya Kiislamu. Yule bwana akasema kama huitambui mirathi ya Kiislamu ambayo katiba za taasisi zimesajiliwa mambo ya ndani, basi tunaomba hakimu uandike kama utambue mirathi ya Kiislamu. Kwa sababu ukiandika tayari serikali imeandika na itakuwa inakataa yenyewe tena kile ilichokisajili. Kwa kweli hakimu kwa ujasiri wale watu walisema nendeni mkamalizane, serikali haiwezi kaandika.
Sahihi.
Walienda wakamalizana na walirithiana Kiislamu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mbali na kujibu swali langu, tuwe na ujasiri tukifika mahakamani tusisitize mirathi ya Kiislamu, na wakiona uko serious wanakurudisheni mkamalizane Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante. Asante. Jawabu ni kwamba nikianza na haya maelezo ya mwisho ya mzee wangu huyu, jamanini, ikumbukwe wazi kabisa, anayekwenda mahakamani kupeleka mambo ya mirathi ni sisi wenyewe. Mahakama haijawahi kualika jamani, njooni tukurithisheni huku hata siku moja.
Kazi yake kugawa haki.
Sisi Waislamu wenyewe wenye sheria yetu nzuri, na kwa sababu ya misingi ya heshima ya dini yetu sisi, na kwa misingi ya kumheshimu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kumheshimu Bwana Mtume Muhammad, tunajua misingi ya sheria ya Kiislamu kwetu sisi ndiyo sheria hasa safi kuliko ile ya mahakamani, kwa sababu hatuamini kama kuna mwanadamu anaweza kugawa vizuri kuliko alivyogawa Mwenyezi Mungu. Tatizo sisi wenyewe ndo tunakwenda. Ilitakiwa sisi tuwe na imani ili kule mahakamani tusiende, tukae tutafute wasomi wetu watugawie vile Mungu anavyotaka, kisha yaje yale yale wayusallimu taslima, turidhike na mgao wa Mungu. Hilo la kwanza. La pili, ule ucheleweshwaji wa makusudi wa kutokugawanya mirathi baada ya wale wenye mali zao kufariki. Hili ndio tatizo niloanza nalo toka mwanzo, tatizo kubwa sana. Vile kafariki mtu, halafu wengine wanafika mahali mpaka wanaona kama kinyaa hivi Kuzungumzia ugawaji wa mirathi. Na kusema kweli, kama anatokea mmoja bana tugawaneni, analaumiwa na watu wote. Huyu vipi, mbona anakimbilia mambo haya? Hiyo tabia tuache, kwa sababu ni kukataa dini. Hii ni dini, ni dini, ni sheria ya Mungu, ni dini. Hiki sio chama cha mpira, hiki ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo umepata imani leo ukawa umeshinda na njaa, umefunga, si umefunga kwa sababu ni dini, si umefunga kwa kuwa ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndivyo unavyotakiwa kupata imani kwamba kugawa mirathi baada ya kufa mwenyewe ni dini na inataka igawanywe ili kila mwenye haki apate haki yake. Nishaeleza kukosa kugawanya mirathi na mwenyewe kafa ndiyo chimbuko kubwa sana la dhulma baina ya warithi, na ndiyo chimbuko kubwa sana la kupelekana mahakamani. Wallahu a'lam.
Afwan Sheikh, afwan Sheikh.
Naam, karibu.
Ile walivyosema mtu haridhiki na anapeleka mahakamani, Mwenyezi Mungu amesema wazi katika sura Al-Baqara aya 188, anasema hivi: wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, wala msile mali zenu baina yenu kwa ubatilifu, maana msidhulumiane.
Faridhatullahu yallahi
Kisha akasema watudlu biha ila alhukami, na mkazipeleka mahakamani kwa mahakimu. Nini madhumuni yake? Litakulu fariqan, ili mpate kula sehemu min amwali nasi, ya mali za watu.
min amwali.
Kwa hivyo wale wote wanapeleka kule, nia yao wingi ni nini? Ni kudhulumu. Karudieni Al-Baqara 188, mnakula mali za dhulma na mnatafuta njia ya kupeleka mahakamani. Madhumuni makubwa Mungu kashasema litakulu fariqan, ili kula sehemu ya mali ya yule ndugu ya mwenzio. Na tumesema mwanzo hapa katika swala, utaridhika we mwanao wa kike akimhurumia mwanamume wakasema tunaishi pamoja, mkasema hauridhiki. Ah, vipi mtaridhika hii sheria ya Mwenyezi Mungu ya mirathi? Mkasema sisi tumeridhia tu miaka yote tunakaa tu. Zote ni sheria hizi, hazifai kuvunjwa. Wallahu a'lam.
Ahsante, ahsante, asante Sheikh.
Naam, swali, jitambulishe. Leo darasani sijauliza watu wengi. Huyu ndio mtu wa pili leo. Nafunga kipindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwa jina naitwa Suleiman Abedi.
Inauma kufunga lakini nafunga.
Karibu Sheikh Suleiman.
Mimi mushkili wangu bado uko katika
Time. Mwenyewe yuko.
mtu anapokufa huwa madeni yanatangazwa pale, ameshaandawa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Huo utaratibu watu wanaotumia ni kwamba mtu anayemdai atamuona ndugu yake huyu. Ule utaratibu uko sahihi au inatakiwa kinachodaiwa kilipo kwanza au anachodai kilipo kwanza kabla hajazikwa? Swali langu liko hapo.
Swali zuri sana. Hili ni swali zuri sana. Mimi naikumbuka hadithi. Bwana mmoja alikufa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaletwa janaza yake ili kuja kusaliwa na Mtume mwenyewe. Mtume akauliza, a'ala sahibikum hadha dainun? Mtume mwenyewe huu mpango wa kutangaza madeni pale Mtume kaufanya. Aliuliza, a'ala sahibikum hadha dainun, huyu jamaa yenu anadaiwa? Wakamwambia naam ya Rasulullah. Akasema fasallu alayhi antum, kama anadaiwa mimi simsalii, msalieni nyinyi, msalieni nyinyi. Alikaribia kukosa baraka ya kusaliwa na Mtume kwa sababu ya kudaiwa. Akaja sahaba akasema, na nakumbuka alikuwa ni Uthman bin Madhuni radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ya Rasulullah, salli alayhi anta wa ana almas'ulu bisadadi dainihi, na kuomba bwana Mtume msalie na mimi nitalipa na deni nalihamishia kwangu, lakini we msalie. Kwa hiyo utaratibu wa kutangaza madeni pale umefanyika wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Lakini famimbabi aula, ikiwa deni likafahamika likalipwa kabisa hata kabla hajazikwa, hadha mimbabi aula, itakuwa kheri sana. Anakwenda kaburini hana deni, kashalipiwa, hiyo kheri sana. Lakini kwa kuchelewa, na hili ni zuri kwa sababu kuna watu wanadaiwa lakini wamekaa kimya tu, mwingine anachukua udhuru kuwa kasahau. Kwa hiyo pale kuambiana ni kama pia kukumbushana, wanaodaiwa waje kulipa na anayedai aje kuchukua mali yake. Ni vizuri kukumbushana kwa sababu Uislamu ni kukumbushana. Wallahu waliyu tawfik.
Taarifa kwanza tumechukua muda mrefu kutokana na somo lenyewe lilivyo ni zito sana na limekuwa linaleta tatizo katika familia nyingi. Tumekaa hapa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa utukufu wake Aweze kutujalia hao wanaoyafanya haya waache kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukachukua muda kidogo, mtuie radhi kwa umechukua muda, na unaona mpaka dakika hii hakuna mtu anaonyanyua mguu wake kutoka. Ni vitu vinagusa sana jamii. Taarifa pili, mkitufuatilia kupitia ZBC2 hapa kwa kupitia BusatiLaMtoro, pia mtatupata katika Dua TV. Ukiingia kwenye YouTube ukiweka Dua TV TZ unapata umuhadhara wote moja kwa moja. Kesho inakuja mada nzito inafanana
Sheikh, kwa hisani yako, kwa hisani. Kabla ya taarifa,
Sijafunga bado, natoa tu taarifa, baadaye nitarudi kwako.
Haya, inshallah.
Sijafunga kipindi bado.
Asante.
Hata director kanikalia hapa, chief director kaniambia ongeza muda kwa wenyewe huko studio, nishaambiwa makao makuu na chini ya director, viongozi wote wa ZBC2 wameniambia ongeza watu wafaidike, wanaona hamna hata mtu aliyobandua mguu.
Namuona.
Natoa tu taarifa nisije nikasahau. Kesho na Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na mada kama hii ya Sheikh nani ndugu yetu Sheikh Muharram Mziwanda anarudi hapa kuizungumza wakfu, kuzungumzia wakfu insha Allah. Sheikh, ndamalizia. Kuna swali au unataka kutia kidogo neno? Bismillah.
Nilitaka kumalizia inshallah kabla ya maswali hayo. Ilikuwa kuangalau kunusanusa uko mbele ya jambo hili, ilikuwa ni kueleza idadi ya watu wanaorithi ambao kwa hakika ni 25 na wanarithije, halafu akiwepo nani mwingine hawezi kupewa, kwa maana ya hujubu imani na hujubu nuksani. Tulikuwa taka tueleze sura za kurithi kwao, kuna zile furudhu sita, hayo yote bado na muda haututoshi. Kwa hiyo kama tulivyosema hapa shekhe, tutaongea na watu hawa, turuhusu liwe ni muhadhara maalumu, muhadhara wa kuchukua muda hata masaa mawili matatu, ili tueleze mirathi, angalau akitoka mtu hapa anaweza kusema nikifa mimi anayefaa kunirithi ni huyu na huyu na huyu, ni hivyo. Lakini tumeeleza mabadi, haya ni mabadi, ni misingi tu midogo kwa ajili ya jambo kama hili. Mungu atubarikie inshallah.
Naam, asante sana, asante sana. Nilikuwa naomba tunyanyue mikono yetu juu leo.
Ya Allah.
Tunampelekea dua mama yetu mpenzi mlezi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amhifadhi na shari zote.
Amin.
Amjalie kila la kheri.
Amin.
Amjalie utulivu.
Amin.
Amshushie malaika wa ulinzi zaidi.
Amin. Amin.
Ya Rabbal Alamin.
Amin.
Na ambainishie kila anayemwendea kinyume.
Amin.
Kila anayemwendea kinyume naye Mwenyezi Mungu ambainishie.
Amin.
Tuisomeni ayati kursi moja.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun
wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sheikh, kabla ya kufunga kipindi limekuja swali ambalo limetoka sehemu kubwa kidogo. Anasema na sisi anatutazama kwamba anasema hivi, mimi sasa mirathi yenyewe sina haja nayo, mi pesa nayo yani. Unaona, sio kama nimeachia tu ndugu zangu wachukue wao, inafaa basi tujibu afu tufanye dua.
Asante.
Yani sasa mimi yani wale nirithi nao, mimi mbona mzigo nao kisawa sawa yani, chukueni tu nyinyi. Akifanya hivyo vipi? Wagawane.
Sura zinaweza kuwa moja kati ya mbili.
Naam.
Inawezekana sura iliyompelekea kufanya hivi pengine ni hiyo huruma, kuona wadogo zake hawana kitu, au ikawa pia ni kibri. Yote mawili yanawezekana.
Yeye kwa huruma.
Huruma inshallah. Na mnena muombea dua iwe ni hiyo huruma. Ila sasa la msingi sana, lazima mirathi igawanywe na fungu lake lijulikane. Likishajulikana aseme hili nasamehe na wagaieni ndugu zangu.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana,
rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama.
وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل شؤون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحبه المصابيح الغرر.
Asante sana, asante sana wapiga picha wetu, mkiwa hapa leo mmetuletea kazi kubwa kabisa ya mirathi, Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban, bila ya kusahau wa producer wetu waandaaji wa kipindi hiki Faisal Qasim Shalili na Alhaji Juma Mwanga amiri wetu huyo, na bila kuwasahau watangazaji wetu mashuhur Ayubu Mjema Anko Akhlaq pamoja na Jaafar Mponda na director wa mwongozaji wetu Bwana Salum Muhammad na chief director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharifu wa Dua, tukiwa naye hapa leo, na bila kumsahau mwandalizi wa mambo haya ya msikiti na msimamizi Bwana Awadh Salum. Ni mimi Abbas Ramadhani Abbas nikikwambia kesho katika Busati la Mtoro unaye Sheikh Muharram Mziwanda akizungumza masala ya wakfu ambayo yanaleta tabu vile vile katika jamii. Tutakutana katika salati na ishai na kesho baada ya asri. Mimi ndugu yako mshika viatu vyako naitwa Abbas Ramadhani Abbas kupitia Busati la Mtoro nikikwambia ma'asalam wa ila liqa.